Tunafahamu kuwa dunia inabadilika kwa kasi kubwa, hivyo mmomonyoko wa maadili pia umekuwa ukikua kwa kasi ndani ya taifa letu, na hivyo kupelekea watoto na vijana wengi kuharibiwa na utandawazi ambao umefanya dunia na mambo yake yote kuwa sebuleni bila kuacha kipi kikae chumbani na kipi kikae sebuleni. Wapo watu ambao tabia zao si njema na husababisha watoto na vijana kuiga tabia ambazo huleta mmomonyoko wa maadili katika jamii. Tabia hizo ni pamoja na ulevi, matumizi ya madawa kulevya, mapenzi ya jinsia moja, yaani kusagana na kulawitiana, kujiunga na vikundi vyenye misimamo mikali, pamoja na tabia nyingine hatarishi ambazo zinaweza kuharibu ndoto zao. Hivyo tusipokaa nao na kuwaambia watoto pamoja na vijana, dunia na jamii isiyowatakia mema itawafunza na kuwaharibu kabisa na kupelekea kuwa na taifa ambalo litakosa watu wenye tija katika ujenzi wa taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, dhumuni kubwa ya kampeni hii ni kuwatahadharisha wanafunzi pamoja na wanachuo wapya juu ya kuiga tabia mbaya ambazo hazina tija kwa taifa kutoka kwa wenzao ambao wanawakuta shuleni au vyuoni, ili kujenga taifa litakalokuwa na kizazi chenye maadili na raia wema wanaojitambua. Ni muhimu kuwaambia juu ya mambo mbalimbali ambayo wengi huiga na kisha kuharibu kesho nyingi za watoto pamoja na vijana. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni muhimu zaidi kuongea na kundi hili la watoto pamoja na vijana kabla hawajapitia mapito mbalimbali kwenye maisha mapya ambayo hupelekea kuiga mambo yasiyofaa na kisha kuharibiwa na dunia kwa ujumla kupitia waliowatangulia au maendeleo ya sayansi na teknolojia. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni ukweli usiopingika kuwa tabia ya mtu anaweza kuzaliwa nayo, kujifunza au kuiga kutokana na mazingira ambayo yupo kwa wakati huo. Wapo watu ambao huzaliwa katika familia ambazo wazazi au walezi wao hawanywi pombe, lakini watoto huweza kuwa walevi wa kupindukia hata utumiaji wa madawa kulevya. Watoto hao sio kwamba hufundishwa na wazazi au ndugu, bali ni marafiki wanaokutana nao na kisha kuiga tabia zao ambazo hazifai kwa familia husika na jamii kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, kampeni hii muhimu itakuwa na jukumu la kutoa tahadhari kwa watoto na vijana ambao wanajiunga na shule za sekondari, vyuo vya kati na vyuo vya juu ya kuwa na nidhamu ya kutunza utu wao, kuwa wazalendo, kuheshimu mila na desturi zisizokuwa na madhara kwa jamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, watoto na vijana wote ambao watakuwa wanajiunga na elimu ya sekondari kidato cha kwanza, kidato cha tano, pamoja na wanafunzi wa vyuo wanaoenda kuanza masomo yao ya mwaka wa kwanza kwa ngazi ya astashahada, stashahada na shahada, watakuwa ndio wanufaika wa moja kwa moja wa kampeni hii inayowalenga na kuwajengea uelewa wa tahadhari juu ya kuiga tabia ambazo sio njema. Mheshimiwa mgeni rasmi, kampeni ya polisi jamii kupitia kitengo cha dawati la jinsia na watoto itakuwa na wajibu wa kutekeleza au ndio yenye wajibu wa kutekeleza na kusimamia kampeni hii. Yaani askari wote wa madawati ya kijinsia pamoja na wapelelezi ndio wenye wajibu wa kutekeleza na kusimamia kampeni hii katika maeneo yao yote ya kazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kampeni hii maalum ilianza kutekelezwa rasmi Julai 2024 kwa kuanza kuongea na wanafunzi wa kidato cha tano ambao walikuwa wameanza masomo yao ya kidato cha tano katika shule mbalimbali za serikali pamoja na binafsi zilizoko hapa nchini. Kampeni hii pia itakuwa ni kampeni endelevu na tutaendelea kutoa elimu hiyo kwa wanavyuo ambao watajiunga na vyuo mbalimbali vilivyoko hapa nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni matarajio yetu kuwa tutakapohitimisha kampeni hii ya TUWAAMBIE KABLA HAWAJAHARIBIWA mnamo Februari mwaka 2025, tutakuwa na watoto na vijana wanaoanza masomo yao ya sekondari watakuwa na uelewa wa dhana nzima juu ya kujitambua na kutunza utu wao. Watoto na vijana wanaoanza masomo watakuwa na uwezo wa kutambua tabia hatarishi na kuachana nazo. Jeshi la polisi litajenga urafiki mkubwa na kundi hili la watu na kupelekea kupata kwa urahisi taarifa mbalimbali za uhalifu pamoja na wahalifu. Watoto na vijana wanaoanza masomo yao watakuwa katika wakati mzuri wa kuchagua marafiki sahihi. Pia tutakuwa na ukatili wa kijinsia shuleni hasa wa kingono utapungua, kwani watoto na vijana watakuwa na uelewa mkubwa wa ukatili wa kingono, hivyo watatoa taarifa mapema ili kunusuru afya zao pamoja na utu wao.
Niseme kwamba shughuli hii ni ya muhimu sana kwa sababu tunapata nafasi ya kuzindua rasmi kampeni yetu ya TUWAAMBIE KABLA HAWAJAHARIBIWA kwa wanafunzi wapya katika shule za sekondari, katika Kwa maana ya kwamba muhimu zaidi ni wale wapya kwenye kidato cha kwanza pamoja na kidato cha tano pamoja na vyuo vya kati. Uzinduzi wa kampeni hii leo utatoa nafasi kwetu sisi wanatabora, kwa jeshi la polisi kupitia dawati la ukatili linaloshughulikia mambo ya ukatili katika polisi jamii, lakini tutashirikisha wadau wenzetu wa TAKUKURU, kamanda TAKUKURU tuko naye hapa kwenye uelimishaji. Timu hizi, Mheshimiwa mgeni rasmi, zitatoka zitakwenda kwenye mashule na vyuo kuhakikisha kwamba tunakwenda kutoa elimu, na lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunawaandaa, tunawajengea uwezo wanafunzi katika kukabiliana na matendo ya ukatili pamoja na unyanyasaji. Tutakapowajengea uwezo, tutakwenda kuyapunguza na ikibidi kumaliza kabisa matukio ya ukatili katika mkoa wetu wa Tabora.
Wazazi tuongee na watoto wetu, walezi tuongee na watoto wetu, tuwaambie ukweli juu ya dunia ilivyo kwa sasa. Pale ambako kwenye jamii yetu ya Kitanzania tunafahamu kwamba tunapata wageni mbalimbali katika familia, tuhakikishe kwamba watoto wetu, asije akaja mjomba nyumbani tukajua ni mjomba kweli kweli. Akifika nyumbani tuhakikishe kwamba tunachukua tahadhari, ili kwamba wako wale wajomba wanaotoka mjini wameharibika, anakuja kijijini kwetu, anakuja nyumbani kwetu, tunajua amekuja mjomba msomi, mjomba mwelewa, mjomba ametoka mjini, kumbe mjomba ni shoga, kumbe mjomba ni mlawiti, kumbe mjomba ni mbakaji. Tuhakikishe kwamba watoto wetu wawe na elimu ya kutosha, wachukue tahadhari inayostahiki. Ifahamike kwamba hili nalo ni janga kama majanga mengine, limeingia, lazima tulikabili, na kila mtu lazima awajibike, ili kwamba jamii yetu ya Kitanzania tuilinde dhidi ya mambo haya maovu ambayo hata Mwenyezi Mungu ameyakataa. Ninyi mnafahamu kwamba tunapata simulizi katika maandiko matakatifu kwamba wapo watu walitenda maovu kama haya zamani, wakalawitiana, wakasagana, wakafanya kila kilicho kiovu juu ya jua. Na Mwenyezi Mungu kwa hasira yake alishusha moto ukawala dunia nzima ikateketea, isipokuwa uzao wa Lutu peke yake. Sasa kama sisi tunayatekeleza leo haya na hatuoni tashwishi, hatuoni aibu, je, tumempa nini Mungu asitupe adhabu? Tutumie nafasi hii kuilinda jamii ya Kitanzania, tutumie nafasi hii kuwalinda watoto wetu, tuilinde kesho yetu. Tunapowalinda watoto wetu leo, tunakuwa na uhakika wa taifa letu la kesho. Tunapowalinda watoto wetu leo, tunakuwa na uhakika na kuwa na wajukuu walio salama. Tunakuwa na uhakika na kuwa na kizazi kilicho salama kwa ajili ya maendeleo endelevu ya taifa letu katika miaka mingi inayokuja. Ndugu zangu, tutambue kwamba jukumu la kuwalinda watoto wetu ni la kila mwananchi kama nilivyosema. Tuhakikisha sasa tunashirikiana na jeshi la polisi ili kwamba jambo hili na ajenda hii inatekelezeka.
Ni kampeni nzuri sana ndugu mgeni rasmi, kwa uzinduzi wako huu umetupa mwanya na nafasi kubwa zaidi, nafasi pana ya kuongeza mashirikiano kati yetu sisi kama TAKUKURU na jeshi la polisi na vyombo vingine vyote vya dola kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi wetu ili kabla hawajaharibiwa basi tuwe tumewaambia. Na tunapokuwa tunawaambia yote haya, ndugu mgeni rasmi, siondoke bila kuambia kuwa hata vitendo vya rushwa, hasa rushwa ya ngono pia vipo na vinahusika sana, hasa kwa wanafunzi wageni ambao wanakuwa wajitambua. Namaanisha wanafunzi wa kidato cha kwanza, kidato cha tano na wanafunzi wa mwaka wa kwanza kwa vyuo vya kati na vyuo vikuu. Kwa hiyo ninalopenda kuwaambia kabla hamjaharibiwa, mchukue tahadhari sana na vitendo vya rushwa, hasa rushwa ya ngono. Kumekuwa na vitendo hivi vimekuwa vikijitokeza ambapo walimu au wakufunzi wasiokuwa na maadili, wasiokuwa waadilifu, wamekuwa wakiwashawishi wanafunzi hasa wa kike na kuwaingiza kwenye vitendo vya rushwa ya ngono ili wawasaidie kuwafaulisha mitihani ama kuwasaidia kwa namna nyingine yoyote.